Timu namba moja Tanzania ambayo ina matukio mengi, timu ambayo mashabiki wao wanaweza kuwa na nguvu na hiyo timu ni timu moja tu ambayo ni Simba. Ila timu zote hapa ni timu za mtu mmoja mmoja. Yaani akilala akiamka timu kaiuza. Timu kauza. Na una cha kumwambia. Nakwambia ukweli. Ila Simba ndio timu ambayo ipo kwenye makaratasi. Yaani huwezi ukalala ukaamka Simba ukaiuza, haiwezekani. Ina asilimia za washabiki, ina asilimia za mwekezaji. Na jezi anapewa mtu awekeze. Waulize wengine jezi kampa nani? Tumia akili. Tumia akili. Jezi sisi. Jayrutty kati ya B mbili. Sawa. Wa wenzetu. Uliza swali.
Hicho ndio
Si waoga.
Hicho ndio kinachokufanya ujiite kwamba ni timu bora.
Mpira matokeo haya kufungwa, kushinda, kudraw. Ukiwa mtu wa mpira wala huwezi kupanic.
Lakini kuna muda inatokea sana kufungwa.
Yaani ndio mpira ulivyo, kwa hivyo mpira. So hizo tarabu kaka. So vijembe hivi. Mpira ndio uko hivyo. Ndio mimi leo nimetoka, nimeingia leo tapo kutoka China. Leo nimekuja kucheki Simba yangu.
Lakini umeridhishwa?
Ndio mpira, nimesikia raha, nimecheza mpira fresh kabisa yani. Moja bila fresh.
Issa, mara zote ubora wa Simba Sports umekuwa ukizungumzwa kwenye kiwanja, lakini safari hii mnyama amefeli kwenda hatua inayofuata robo finali. Pengine labda una lipi la kuzungumza sasa ukiwa umeishia katika hatua ya
La kuzungumza, tunajipanga tulipoishia. Wala hamna kumla. Mkifa mnakufa wote, mkienda mnaenda wote. Ndio mpira ulivyo. Ndio wanaume huo. Ukisikia mtu ujue taarabu hizo. Amina huyo. Huyo shangazi huyo. Huyo Amina huyo. Sisi watu wa mpira sisi. Tukifunga tunafungwa wote, ushindi ushindi wote. Ndio mpira uko hivyo.
Lakini
Na ndio timu ambayo huwezi kuiuza. Ila wenzetu. Bosi huyu akisema yeye.
mmoja
Sasa pengine wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo wangeanza nao msimu huu, Simba ingekuwa robo finali sasa.
Hakuna mfanyabiashara wala hakuna anayesajili atakayetaka sajili afeli. Wasipate mama hizi. Si unaniona mimi? Ili upate kwa mtandao upate hela, sio hivyo? Sasa umeposti uja ukafeli, nani unamlaumu?
Kwa maana hiyo sasa mmefanikiwa kwa upande wenu.
Sisi tayari tulipoishia msimu ujao inshallah. Ndio wana
Issa, leo mmeshindwa kusonga mbele katika michuano inayofuata. Kesho majirani zenu wanacheza, pengine labda
majirani gani?
Si wale ambao
Watu wa Jangwani.
Kubwa. Simba ni timu ya mashabiki. Simba ni timu ya mashabiki. Hao wenzao timu ishauzwa, wao una habari?
Issa.
Sio mwenzangu ule. Mimi sio mwenzangu. Timu ishauzwa ile, una habari una habari? Timu ishauzwa ile.
Aliyeuza nani?
Na habari za ndani.
Aliyeuza nani?
Kampigia simu mzee wangu Msola. Yuko wapi Msola? Alipewa keshi.
Watu washaga.
Wow! Tumia akili. Sisi wanaume tumia akili ujue. Nakwambia ukweli kabisa. Hizi za ndani nakupa, za ndani nakupa. Timu ishauzwa. Kuanzia juu wenyewe. Ila sisi hapa ukija manguvu.
Lakini unaiona mipango yao jinsi inavyokwenda.
Mashabiki. Acha wewe.
Lakini unaona mambo yao yanavyofanyika.
Si timu ya mtu mmoja. Si familia ile. Unanunua maji, juisi unaamua wewe.
Lakini unafanikiwa.
Ndio wanaamua wenyewe sasa. Timu ya mtu huyo Wanaamua wenyewe.
mmoja.
Mara pap kesho atafanikiwa
Namla. Namla.
Issa, kwa kikosi hichi.
Wewe maskini ana ratiba namla. Maskini ana ratiba mimi namla yule. Si mimi si wanaume.
Kufunga mara
Namla.
Hiyo tarehe 1 utakuwa hapa.
Namla, simuwashi namla. Tarehe 1.
Issa.
Namla simuwashi namla, sitakuwa hapa. Mimi siondoki namla.
Kinachokupa kiburi ni nini?
Basi nimeingia leo. Mimi nimeingia leo, mimi nimeingia leo ujue. Sijapumzika ujue. Nimekuja hapa sijamla mtu. Naye namla. Nakwambia ukweli. Hii ndio timu ya washabiki, viongozi na mwekezaji. Alafu kuna mwekezaji wa jezi. Kuna washabiki, kuna pati ya mwenyekiti, alafu kuna pati ya Jayrutty. Ananiambia wenzetu, mtu huyu ndio mwenye timu za timu hiyo.
mmoja
Si Azam ile.